Wananchi mbalimbali kutoka Zanzibar na Tanzania Bara wameeleza kufurahishwa kwao na jitihada zinazochukuliwa na serikali zao kwa kuhakikisha zinawaimarishia mazingira mazuri ya kujiwezesha kiuchumi kupitia njia mbalimbali. Hayo yameelezwa na wananchi ambao ni wafanya biashara na wajasiriamali wadogo wadogo wakiwa katika tamasha la Kizimkazi linalofanyika katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Wafanyabiashara hao wameeleza faida inayopatikana kupitia fursa ya kushiriki katika matamasha ya aina hiyo pamoja na kuainisha changamoto na kutoa mapendekezo kwa lengo la kupata ufanisi kupitia matamasha hayo.
Faida tunashukuru, si wafanya biashara, tunashukuru sana sana sana, kwa sababu tuna maduka kwa majumbani, lakini kidogo inakuwa ni changamoto ya biashara sasa hivi ni ngumu sana, lakini tukiingia kwenye matamasha kama haya kidogo alhamdulillah. Lakini pia na viongozi na wao wajitahidi katika hizi changamoto zilizokuwepo. Kama hapa kidogo pana changamoto ya labda vyoo na huduma nyingine ndio kama hivi hawajaboresha vizuri, yani vumbi, biashara zetu zinaingia mavumbi, baadaye ukipeleka huko dukani itakuwa ni shida. Na kidogo watupunguzie na bei za mabanda. Bei za mabanda kidogo zimekuwa ziko juu sana. Kwa hiyo kidogo atupunguzie, kwa sababu pia nao ni kuriski, kwa hatuna uhakika, tunakuja tunamuomba Mungu kama anavyomuomba Mungu wao na sisi tunamuomba Mungu. Kwa hiyo na wao inshallah Mwenyezi Mungu na wao atawawezesha ili na wao tuweke sawa mazingira. Kikubwa ni mazingira yaweko mazuri.
Haya maonyesho yana faida kwetu kwa sababu huwa inatupa motisha pia wajasiriamali wadogo kama sisi kwa ajili ya kukuza biashara zetu pamoja na kuitangaza. Wananchi nawakaribisha sana waje wapate elimu ya tiba lishe, ni mambo mazuri sana haya. Sababu hii product tunayoona hapa utakapoitumia huwa tunasema ni kwa ajili ya kwenda kuwa ni kinga pia na kwenda kuwa ni tiba kutokana sana na mfumo mzima wa spice. Kwa hiyo nawakaribisha waje wapate elimu kuhusiana na tiba lishe, ni vitu vya asili. Mwitikio wa watu kidogo haujawa mzuri kutokana labda na umbali wa huku, sababu ni kidogo ni nje ya mji. Tunaushauri uongozi kuwa wajaribu kutoa motisha kwa wananchi kwa ajili ya kuja kuhudhuria, kwa sababu haya maonyesho huwa ni tuseme ni Tanzania nzima inajulikana na watu wametoka mbali sana kuja kutangaza product zao. Kwa hiyo wajaribu kutoa motisha kwa wananchi, pia kutangaza mitaani kuja kuhudhuria katika maonyesho haya ya Kizimkazi.
Tunapata kujuana, yani connection, kwa sababu bila connection maanake huwezi kwenda mbele, hakuna mtu atakayekujua. Kwa hiyo unahitaji connection, watu wapate kujua wewe ni nani na unahusika na kitu gani, na wakihitaji au mtu akihitaji wanaweza wakakufikishia wewe au wakakupigia simu, vyovyote vile. Nyingine unafanya biashara kwa ajili na wewe pia upate kuendeleza biashara, sio kila siku uko pale pale. Kwa hiyo unafanya ile growth, unakuwa kidogo kidogo, although sio kwa haraka, lakini slowly. Changamoto kubwa usafiri. Ni vizuri kupata usafiri ambao masaa 24, yani kutokana pengine kwa tamasha liko sehemu fulani, kwa hiyo watu wana focus sehemu fulani na kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi magari yapo, lakini sio unaipa limit yale maonyesho, umewekewa saa 2 mpaka saa 4, lakini wewe itabidi urudi saa 9 au saa 10 kutokana na usafiri. Alafu na banda ulilolilipia inahitaji kulipa. Mara nyingi watu wanatoka makazini mida ya jioni. Sasa we time unaofunga ndo watu wateja wanakuja. Sio hilo tatizo.
Kwa upande wao, wananchi wanaoishi Kizimkazi wamesema kuwepo kwa tamasha hilo kwao ni fursa adhimu inayopelekea mkoa wao na Zanzibar kwa ujumla kujitangaza duniani, kufanya biashara na kujiinua kiuchumi.
Tamasha la Kizimkazi Day linatunufaisha kwa nyanja nyingi sana. Kwanza kiuchumi, na pili biashara, na kwa watu wanapata biashara nyingi sana. Alafu inakuwa ni kwa wavuvi vile vile wanafaidika sana kufanya pesa zao za kibiashara, wanapata pesa nyingi sana kufanya biashara. Alafu tamasha hili vile vile linaleta sura ya kitalii kwa Kizimkazi. Unajua Kizimkazi ni kijiji cha utalii sana. Kwa maana wanapokuja wageni hapa wanakuwa wana enjoy sana kuhusu mambo ya utalii. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia kuanzisha tamasha hili Kizimkazi Mkunguni.
Kwa kweli tamasha limenipa uono mzuri sana kutokana na tamasha lenyewe lilivyo jinsi ya pale uwanjani na mazingira ya vijiji, kutokana na wageni wanaokuja Na sisi wenyewe wakazi wa hapa vile vile mashirikiano yao yote yamekuwa mazuri sana. Kwa kweli tamasha limenipa uono mzuri sana kutokana na tamasha lenyewe lilivyo jinsi ya pale uwanjani na mazingira ya vijiji, kutokana na wageni wanaokuja na sisi wenyewe wakazi wa hapa vile vile mashirikiano yao yote yamekuwa mazuri sana.
Naye katibu wa kamati ya tamasha la Kizimkazi amesema wamepata mwitikio mkubwa kutoka kwa wafanya biashara na wajasiriamali na kuelezea hatua walizopanga kuzichukua kutokana na malalamiko ya wananchi juu ya bei na ufinyu wa eneo linalofanyika tamasha hilo.
Wafanyabiashara wengi wamejitokeza katika maonyesho yetu, haijapata kutokea sababu watu tena wanafanya biashara mpaka karibu ya barabara, jambo ambalo ni hatari, lakini hatuna jinsi. Nadhani katika kipindi kijacho tunaweza kufanya marekebisho zaidi kupata eneo bora zaidi la wafanyabiashara. Kwa kweli wafanyabiashara ni wengi. Mwaka jana tulikuwa na mabanda ya maonyesho 50 kwenda 70, lakini mwaka huu tumefanya 100 na hayajatosha. Kwa hiyo tunaona jinsi gani wananchi walivyokuwa wanataka ili jambo liende mbele. Unajua, miongoni mwa changamoto kubwa ambayo inatukabili katika tamasha letu ni ukosefu wa eneo madhubuti au kubwa la kufanyia maonyesho. Ndani ya wilaya yetu ya Kusini utagundua kiujumla hatuna eneo kubwa sana la kufanyia maonyesho, lakini nadhani tuko katika mbinu za kutafuta hilo eneo, na ili kuepusha ile ambalo nilizungumza kabla kwamba wafanyabiashara sasa wanafanya biashara katika maeneo ya hatari. Tutarekebisha mwakani inshallah tunaweza kufanya vizuri zaidi. Tuko katika jitihada za kuona kwamba mwakani pengine tunaweza kushusha bei ili kuongeza wafanyabiashara wengi zaidi, wale wakubwa wakubwa kushiriki kule zaidi ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kawaida ya Kizimkazi ikianza saa 10 kwenda mbele usafiri unakuwa hakuna. Lakini nadhani tangu juzi wakati wa maonyesho hii shughuli zetu za tamasha, nadhani mpaka jioni gari bado zipo. Kwa hiyo tunaenda hivyo. Tumeanza na tunaenda hivyo. Inawezekana mwakani msimu wa maonyesho au msimu wa tamasha ikawa usafiri saa 24.
Hili ni tamasha la Kizimkazi lenye lengo la kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar, Tanzania na mataifa mengine, pamoja na kuibua fursa za kiuchumi na kulinda mila, silka na desturi za Wazanzibari. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.